Swali zuri, na niseme kwamba kwa hakika katika miaka 60 yapo mambo mazuri, mengi ambayo tumefanya. Miongoni mwa hayo kwanza ni tumetumia vizuri ule uhuru wetu katika kukuza mahusiano yetu na mataifa mengine. Kwa sababu tumetumia vizuri uhuru umetuwezesha ni kukuza hayo mahusiano, na hii imetupa faida kubwa sana katika masuala ya uchumi, masuala ya diplomasia na namna ya ushirikiano. Kwa hivyo utaona kwamba ni hatua kubwa ambayo sio jambo dogo kwa kweli, na hili tumelifanya sisi wenyewe kwa sababu wakati huo ilikuwa labda pengine wanaweza wakakuza haya mahusiano ni watawala ambao walikuwa wanatutawala, lakini na hayakutufaidisha sana, hatukuweza kufaidika sana sisi kama wazalendo wenyewe. Lakini katika kipindi hiki cha uhuru tumeweza kukuza hayo mahusiano na imetusaidia sana katika uchumi, katika na mambo mengine ya maslahi makubwa ya kijamii. Lakini vile vile ni kweli ukiangalia kwenye mambo muhimu kama vile barabara, miundombinu, ukiangalia kilomita za barabara sasa hivi sio zile ambazo tulizokuwa nazo kabla ya kupata uhuru. Kwa hivyo na hii ni katika mambo makubwa kwa sababu ni katika hatua ambazo zina mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo. Kwa hivyo tumeongeza ubora wa barabara na kurahisisha mawasiliano ambalo ni jambo linarahisisha mambo mengi sana katika mambo ya maendeleo. Lakini hata kwenye sekta ya afya ukiangalia vile vile tuna vifaa vya kutosha. Tuna vifaa sio vingi sana, lakini tunaweza kusema kwamba tunavyo vifaa vya kisasa katika mahospitali yetu, na ni jambo ambalo pia sio ni jambo la kusifiwa, jambo zuri. Lakini ndio kama hivyo tunakwenda kwenye maendeleo mengine ya sekta muhimu, usafiri, tuna ndege, lakini vile vile tumejenga viwanja vya ndege vikubwa na vya kisasa. Tumepiga hatua katika masuala mbalimbali, hata katika masuala ya siasa pia, kwa sababu sasa hivi ni kwamba tunajiamulia sisi wenyewe ni siasa gani pengine au mfumo gani wa siasa ambao tuwe nao, na tunajadiliana, tunakwenda bungeni tunajadiliana na tunakubaliana katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo maendeleo yapo na sio madogo, ni maendeleo ambayo ni ya kutosha kabisa. Lakini huko nyuma katika mazungumzo yetu tulikuwa tunajaribu kuonyesha kwamba tulipotakiwa kuwepo baada ya miaka 60, kwa hakika si hapa tulipo. Ingawaje ni kweli kabisa tunakiri kwamba yapo mambo mazuri tuliyoyafanya katika kipindi hiki cha miaka 60, baadhi ni haya ambayo niliyozungumza, na sisi ushauri wetu ni kwamba tuwe makini au tuongeze juhudi kubwa ili tuweze kuyafanya kwa kiwango kile ambacho kinachostahiki. Nafikiri niseme hivyo kwamba yapo mazuri ambayo tumeyafanya katika miaka 60 ya uhuru na ni ya kusifiwa, sio machache.
Usisahau kushare na kusubscribe.